Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmewagusa wanawake na hamkupata maji, basi tayamamuni vumbi lililo safi, na mpake nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu na ahadi yake aliyo fungamana nanyi mliposema, tumesikia na tumetii, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana wa yaliyomo vifuani. Enyi mlioamini, kuweni wasimamizi madhubuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkitoa ushahidi kwa haki, wala kuchukiana na watu kusikupelekeni kutofanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, hivyo ndiyo kuwa karibu mno na uchamngu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Mwenyezi Mungu amewaahidi waliomuamini na wakatenda mema kwamba watapata maghfira na malipo makubwa. Na wale waliokufuru na wakakanusha ishara zetu, hao ndio watu wa motoni. Enyi mlioamini, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu, walipotaka watu kukunyoosheni mikono, naye akaizuilia mikono yao kukufikieni. Na mcheni Mwenyezi Mungu, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.